Serikali, masaa wanayotumia wabunge wenye CPA yanatambuliwa kama mafunzo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ambaye ni mwanachama wa NBAA ataingia kwenye akaunti yake, atapandisha ratiba ya kikao husika na utambulisho wa mahudhurio katika mkutano husika ili masaa yake yaweze kuhesabiwa. Hivyo ni jukumu la mwanachama mwenye kuingia kwenye mfumo na sio mtu mwingine, yani third party, kutoa uthibitisho huo kwenye mfumo wa NBAA.
Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Waziri wa Fedha kwa majibu ambayo binafsi nimeshiba, nimeridhika, na wale wabunge wote wenye CPA na uhakika watakuwa wameridhika na majibu hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nina ombi au swali moja tu, ni kwamba kwa kawaida kila mwaka bodi ya NBAA huwa inafanya mkutano wa wahasibu wote wenye sifa za CPA. Kwa mfano mwaka huu inafanyikia Mwanza. Je, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kushirikiana na Bunge, mpo tayari kuwalipia wabunge kila mwaka ambao ni wabunge ambao wenye sifa CPA? Asante Mheshimiwa Spika.
Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, taratibu za wabunge kushiriki mafunzo na kushiriki shughuli zake yameainishwa. Punde taratibu hizo zitakapokuwa zimefuatwa, sisi kama wizara hatutakuwa na tatizo la kushirikiana na bunge kutekeleza hilo.
Mheshimiwa Dr. Kikoti Jiandae Mtemvu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na nishukuru kwa majibu ya serikali. Je, serikali haioni kuhakikisha kwamba wahasibu pamoja na wanasheria na fani nyingine zote ambazo zinahitaji kupata muda wa mafunzo ambao tuko bungeni, kuchukua muda tutakaotumia kwenye kamati zetu kama sehemu ya mafunzo kwenye taaluma zetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haipingani na maoni ambayo yametolewa na Mheshimiwa mbunge. Niseme tu tutashirikiana na ofisi za bunge kuweza kuwa tunaratibu masuala ya aina hiyo kama ambavyo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara.
Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niwapongeze sana serikali kwa majibu yale ya msingi yaliyotolewa, lakini kwa hoja ya wahasibu, wahandisi, wanasheria, wote wanakuwa wana jukumu la kulipa annual subscription katika taasisi zao za kitaaluma. Na hizi zimekuwa zikilipwa kule kwenye watumishi wa umma wenye profession kama hizi za wanasiasa ambao ni wabunge. Je, serikali hamuoni sasa ni wakati wa kuwalipia wanasiasa wabunge hizi annual subscription katika taaluma zote hizo nilizozitaja?
Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo zuri, lakini kwa kuwa halijafanyiwa kazi kwa namna hiyo, tulipokee na kwenye orodha yake waongeze na wachumi.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna wabunge ambao hawana CPA lakini wametumika kwenye hizi kamati ya LAC, PIC kwa zaidi kati ya miaka 10 mpaka 15. Je, serikali na wanakuwa wanapata mafunzo ya CAG ambayo pia na mafunzo ya kiuhasibu kwa hapa. Kwa wabunge hawa ambao wamedumu kwa miaka hii yote, serikali ione kwamba na wenyewe waweze kupatiwa honorary CPA?
Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani na lenyewe si jambo baya, wanaweza wakapata heshima. Naamini watu kutunukiwa heshima huwa vigezo vikishazingatiwa ni jambo ambalo huwa linafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, namkumbuka kaka yangu mpendwa na Mungu amrehemu, Engineer Kuandikwa. Alizoeleka kuwa ni engineer baada ya kuchangia sana kwenye sekta ya TANROADS, lakini yeye kitaaluma hakuwa engineer na alipata heshima ile. Kwa hiyo naamini ni jambo zuri.
Asante.
Taasisi zetu zitaendelea kuangalia watu wanaostahili kupata heshima hizo.
Mheshimiwa Mpina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nini sababu inayopelekea mafunzo ya CPA, ACCA na CFA kukosa taasisi maalum ya serikali ya kufanya training na badala yake Wanaenda kufanya training za watu binafsi na ambazo haziko rasmi. Nini sababu ya serikali kutokuanzisha mfumo rasmi wa kuwa na mafunzo ya CPA, CFA na ACCA?
Mheshimiwa Waziri.
Ilianza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilianza, Mheshimiwa Naibu Spika, ilianza kwa utaratibu huo, lakini katika kipindi cha hivi karibuni, nadhani mwaka uliopita, tumerekebisha sheria ambayo inahusu na hizi taasisi hizi. Tunaamini tunakokwenda maboresho yataendelea kufanyika ili masuala ya mafunzo kama ilivyo katika tasnia zingine yawe kwa serikali na kwa sekta binafsi kama ambavyo imekuwa ikifanyika katika maeneo mengine.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Ulinzi, Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Bakar Hamad Bakar.
Mheshimiwa Bakar
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.